Mkulungwa, kwa nini usipande kwenye kichwa changu? Kisha mimi nikawape hiyo dawa, nitawapelekea moto si kitoto.
Binadamu uko na tamaa sana binadamu. Unataka ingia kwenye vitu vyangu mimi binadamu. Huo ni toto nzuri sana hii binadamu. Una mamlaka hayo. Hata kiti hamna mamlaka hayo tena. Mamlaka mimi nimetoka ujinini. Kazi yako moja sana. Ya binadamu. Wapeleke kichumba chetu cha maangamizi kile. Nataka niwapelekee moto si wa kitoto. Hapa nilipo na ugwadu. Kinataka nijiandae kula kifurushi kile. Nipeleke moto watoto si wa kitoto hao watoto.
Twendeni.
Halamba halamba tena. Watoto hawa.
Kicheche, mganga kicheche, kicheche, mganga kicheche, kicheche, mganga kicheche, kicheche, mganga kicheche.
Karibuni sana, msubirini maalim anakuja.
Ni kweli kai, shoga yangu. Unajua mimi najiuliza, huyu mganga mwanamke na sisi wanawake, hayo dana tufanyaje? Au si ndio masuala ya mapenzi ya jinsia moja tena?
Shoga yangu, mimi mwenyewe sijui, maana anavyosifika huko mtaani kwamba dawa anazijua. Ngoja tusubiri.
Kweli. Ila shoga yangu tumezidi kudanga. Tupunguze. Ehe.
Sasa tusipodanga mjini na kazi hatuna, tunaishije?
Hilo nalo neno. Neno kweli kweli.
Ah, mzee samahani kidogo.
Bila samani.
Sura yako naikumbuka. Bado nina kumbukumbu. Juzi sijui jana ile jana tuseme nilikuja pale ofisini kwenu pale Kilingeni. Nilikukuta wewe unasaidia fundi, eti saidia fundi? Ah, saidia mganga mponda dawa. Si ndio wewe?
Ndio mimi hapa.
Ah, ama kweli macho yangu hajazeeka. Wewe bwana mkubwa unajifaidi kwa yule tandamu. Maana yake yule tandamu mimi aliniambia bwana njoo ufanye dawa huku, dawa yenyewe ndio ile. Nikahangaika naye jasho kanitoka mpaka ya kwapa, kikwapa kinatoa harufu kutoka pale mpaka nafika nyumbani. Sasa najaribu kujiuliza wewe saidi ya fundi utakuwa unakula vitu vyako mara ngapi? Unajifaidi mara ngapi? Kama mimi nimekuja mara moja nimekula vile na nimeenjoy. Wewe je, uliyekaa pale karibu, si unajipendelea tu jamani?
Elewa kitu kimoja yani. Sijamtunga anajua kata. Umeelewa vizuri eh? Yaani pale mimi sijibwagi kabisa yani. Mimi mwenyewe natamani sana kujibwaga pale. Sema nini? Ikifikia kipindi ambacho mimi nataka nipande pale juu, mzee yupo analala. Kuna masharti magumu sana pale yani.
He? Ah, jamani, uongo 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 uongo, huo ni uongo. Uongo babangu. Wewe kwa umri huo, kwa akili zangu timamu mimi unaona mimi mtoto mdogo eh. Sikia nikwambie babangu, hakuna hata mganga mmoja anamchukua saidia mganga hajaanza kuumwa. Huyo msaidia mganga anaanza kuumwa, anatibiwa na huyo mganga, ndio siku sasa mimi nataka nikusaidie na wewe, basi akaa pale unisaidie kuponda dawa.
Ndio mnakuaga hivyo. Wewe ushawahi pale, usitaki kunidanganya mie wewe. Kujifanyia eti mtungi unalala na kuaje bwana. Eti jago hapa ni mtungi uongo huo kaka. Haya, anyway, uwahi usiwahi utajua wewe. Ila mimi nataka nikupe taarifa moja tu, mwambie yule mganga, mie mwenzake nitakuwa nakuja pale kutwa mara tatu kama vile naumwa malaria, kama dozi ya malaria ninapomeza. Ushanielewa sijui? Kwa hiyo mimi mwambie ninaumwa dodoki maeneo haya hapa. Na dodoki linapuita. Dodoki hili bila shaka jini nimetupiwa kwenye huu mguu wa kushoto. Wa kushoto kulia, wa kulia. Umeelewa sijui babangu? Kwa hiyo nitakuwa nakuja pale muda wote. Mwambie mimi ni wake, mteja wake wa kudumu. Umeelewa? Nimempenda yule kwa sababu katika hii dunia waganga kama wale wako wawili tu. Kuna yeye na Ambaruti. Nakwambia mimi Ambaruti anakutibu vizuri. Ukitaka tiba yoyote ile unapata tiba kwa Ambaruti. Huwezi kukosa pale kupona. Mimi nakwambia. Umeelewa? Haya basi.
Karibu sana. Masaa 24 njoo tu pale. Njoo pige vitu, jibaraguse, sepa.
Haya basi.
Haina shida yeye.
Mzee ananidanganya, mzee hawezi kuacha zigo kama lile, uongo huo. Mzee ana matega wanapendaga hao.
Oh, kicheche, hata kama una kazi unasumbuka na malazi, mwone kicheche. Oh, kicheche. Kicheche, mganga kicheche, kicheche, mganga kicheche.
Sasa pilipili hapo nikomesha.
Kwani umelazimishwa?
Tafanyaje?
Shoga yangu. Yule mganga mimi nimemuelewa. Kitu cha kwanza sasa kilichonishangaza mimi kutoka kwenye maumbile ya kike kuja kwenye maumbile ya kiume. Katupelekea moto. Yule jini anajua. Alafu kitu cha pili, dawa yake ile nzuri inashika hatari. Mimi pale sasa hivi ninapofanya mambo yangu, anatoka huyu anaingia huyu, wateja kama wote
We.
mpaka wengine na wakataa mimi, shoga yangu. Hatari yule mganga ana mbingu yake.
Sema unajua nini? Tukumbuke na kujimekimeki, si unajua tena. Mimi kwanza humu ndani nataka nijaze vitu. Hey, yaani nataka nijaze vitu humu ndani.
Huko ndo kudanga kwa faida.
Nisije nikafa sina chochote.
Tukiwa tunadanga tuwe tunajua kuweka za kutuuzia.
Lakini shogangu, bora ukimwi kuliko mimba. Yaani bora ukimwi kuliko mimba, maana sasa huyo mtoto utaacha kazi uanze kumlea yeye.
Mi bora nipate hiyo mimba kuliko kupata ukimwi. Nadanga huku najua kuna mwanangu, siku nikifa anakuwepo wa kunililia. Na pia sasa hivi tunaenda kisasa, unakuja kudanga, mtoto yuko nyumbani na dada wa kazi. Sasa kinachokushinda hapo kipi?
Sema kweli, lakini utamwambia babake nani? Lakini shoga yangu, dawa zipo. Dawa zipo, mtu unameza dawa unaendelea na kazi. Lakini huyo mtoto itabidi ukae chini uanze kumlea, uache kazi.
Hizo dawa unadhani mwili utakuwa kama ujisi ulivyo? Utanyodoroka kama vile nakuona. Na siku nikipata hiyo mimba, sijui mtoto atakuwa wa nani, shoga yangu.
Si utamlea, tutamwambia baba amekufa.
Maana mtoto anakuwa na mababa wengi, kaweka mwingine wanakuza wengine. Shughuli.
Mkuu, samahani sana, naomba unitie jini Maimuna, maana jana nahisi nilijua na wachawi. Nimeamka asubuhi, viungo vyangu vyote havina nguvu. Nakuomba kwa hilo mkuu.
Wewe kibishobishi wewe. Wewe Maimuna si utamsumbua bure jamaa yangu. Wewe una chochote, una lolote. Hapo ulipo na upiru. Si useme tu. Na niogopea nini sasa mimi? Wewe shida yako wewe na mimi pia ninayo.
Hapa nipo na upwiru, kunyanyuka kwenyewe siwezi. Haya, niambie nikusaidie wewe na mimi nijiache? Wewe kuweza? Sikia kibishubishi. Tupange kitu kimoja. Dili kubwa hilo. Akija hapa mteja wa kiume, mimi nitafanya kama nimepandisha. Nitaanza, awe mama we, ingekuwa unasemaje? Mwenzio nalala chini, unasema mke wangu kitandani, nikilala kitandani, kila mtu ana upwiru wake. Hapo naishi hapo. Mimi hapo sipandishi baba. Najizuia. Namba jini tulia. Nataka nikale mzigo wangu. Nataka niende nikapige upwiru. Hapo ishakuwa kifurushi changu nimejaa tele. Sasa nikishaenda kwenye maangamizi, nikirudi nitakufanyia mpango wewe. Akija tu mteja wa kike, mbona hiyo issue yako? Mimi nakupeleka wewe. Tunaimba tena. Nge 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 nga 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 nga. Unasema jini ndo anaimba hivyo. Nge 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 nga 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 nga. Kale mzigo baba. Nakupa na kifurushi changu, unaenda kupiga yako. Unaenda kujipigilia. Mambo yameisha. Shida ya nini? Oh, mimi mchawi, oh nimeota. Umeota wapi kibishibishi? Mimi nakujua bwana.
Bwana mkuu, kama mchezo wa karata. Mkuu umelamba dume la kopa.
Siku hiyo mimi nitaficha Maimuna. Anakuja sitaki usije. Mpaka vitu vieleweke.
Sasa mkuu, kumsubiri mteja wa kike aje kunishughulikia mimi na kumsubiri mteja wa kiume aje kukushughulikia wewe. Hatuna ahadi na wateja mkuu. La msingi na la sekondari mkuu. Tukamalizane mkuu, nikupelekee moto kisawasawa na mimi unipelekee moto kisawasawa, tukamalize vifurushi vyetu mkuu. Serious. Maana wewe una upio na mimi na upio. Leo tumalize show leo.
Mtaani kwetu kuna vituko kibao, tena ukibananishwa yani lazima uchachao. Kwetu kuishi visa mambo msewe msewe, hata mdogo alika kwa bato tatoa sale. Mtaani kwetu kuna mganga kicheche, anagawa uroda yani lazima udate, yabaguhilika wanamwita chaote, akikupa utamu lazima unase. Oh. Wanamwita mganga, mganga kicheche, atakina zwala kuku kwenye tiba zake. Wanamwita mganga, mganga kicheche, mganga anapenda ngono ndo tabia yake. Wanamwita mganga, mganga kicheche, anapeleka moto kwa jinsia zote. Wanamwita mganga, mganga kicheche, na mganga anatibu kweli, na mganga siyo tapeli. Mganga kicheche huyo, mganga kicheche huyo, mganga kicheche huyo, mganga kicheche huyo.
Vipi tena? Mbona umekiuka makubaliano tuliyokubaliana? Umesema akija mteja wa kiume unakwenda kufanya naye show. Vipi umeenda kumpa Maimuna?
Sasa jamaa yangu, hata kama ingekuwa na upwiru wa kiasi gani, sio kile kifuko kama mfuko wa nani wa nyuki bwana, nitaenda nao wapi kama ana kiba tumbo jamani. Unaona hata huruma jamaa yangu. Yaani mimi mara ya kwanza tu niende na ile fuko la nyuki nilipeleke wapi? Hata kama je nimezidiwa. Ah, usinikosee sana jamaa yangu. Acha tu Maimuna apige vyake, lakini sasa hivi mteja mwingine ambao mwenye six pack zake, mwenye muonekano wake, baba ambao ameenda shule, mimi naenda naye kama kawaida. Yule yule achana naye bwana. Au unaonaje jamaa yangu?
Sawa, lakini iko vice versa.
Ah, wewe usijali. Hauwezi kuchelewa, najua wewe shida yako ni nini. Ngoja kwa mkuu wako nipate raha zangu. Afu wewe utaendelea. Endelea na shughuli zako.
Kinyamkela, genda genda kumwenu, genda kinyamkela, genda genda kumwenu.
Ndagenda mwenengu.
Kinyamkela ngu mama, kinyamkela ngu mama, kinyamkela, kinyamkela ngu mama, kinyamkela, kinyamkela ngu mama, kinyamkela, kinyamkela, genda genda kumwenu.
Edibwela. Odibwela. Odibwela. Genda genda.
Kinyamkela ngu mama, kinyamkela, kinyamkela ngu mama, kinyamkela ngu mama, kinyamkela agibwela.
Edibwenda. Ndagenda.
Kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini, kamata chini, kamatia chini. Nataka nipelekewe moto siku ya leo. Nimeamua mimi jini. Haya, niambie kijana, nini shida yako?
Kwanza nishukuru kwa kuja hapa, lakini pia mimi nina shida kweli, tena kubwa tu, na shida yangu kubwa zaidi, kila ninapokuwa na mwanamke haipiti miezi miwili kuwa tumeshaachana. Sijajua nini tatizo. Kwa hiyo nahisi kwamba nina mikosi au nuksi. Kwa ndio maana nimefika hapa ili niweze kutatua hilo tatizo, nisafishe nyota.
Usijali. Huyo mwanamke anawezaje kukuacha mwanamume mzuri kama wewe? Mwanamume mwenye miraba yako yote minne. Ataanzaje? Mwanamume mzuri wewe, umeumbika wewe. Sasa mimi nataka nikakupelekee moto, si wa kitoto. Hiyo shida yako itakuwa imekwisha kabisa.
Mkuu, ina maana kwamba kijana umemwelewa sana huyo.
Mimi sio kiti, mimi ni jini.
Ana maana ya kwamba akakupelekee moto, ila tiba utapata na utamu utapata.
Naona kama nanichanganya. Huyu nasema ni jini, iweje nipelekee moto mimi?
Usijali kijana, sina maana hiyo, nina maana nitakuvuta
Ina maana kwamba kufanya hivyo tiba yangu wewe itakuwa nimepata, sio hivyo?
kabisa, usio na shaka.
Atakina swala kuku kwenye tiba zake, wanamwita mganga, mganga kicheche. Mganga anapenda ngono, ndo tabia yake. Wanamwita mganga, mganga kicheche. Anapeleka moto kwa jinsia zote, wanamwita mganga, mganga kicheche. Na mganga anatibu kweli, na mganga siyo tapeli. Mganga kicheche huyo, mganga kicheche huyo, mganga kicheche huyo, mganga kicheche huyo.
Yajayo kwenye Mganga Kicheche.
Mimi mchawi kweli. Sio mchawi kelele baba, mimi mchawi kweli. Najulikana East Africa na dunia nzima, mimi ndo mchawi. Unajifanya wewe mchawi. Si mimi mganga wa kienyeji, wewe mganga wa kienyeji wewe.
Lazima nikunje kunje kwa sababu mambo yenyewe sio ya kawaida, mambo ya aibu. Manake mwanaume ukaenda kuchukua vitu kama hivyo nao jambo la aibu, lakini ni ujasiri. Ili tupate heshima wanaume lazima tupate ujasiri wa hivi.
Mwenzangu kweli sasa hivi mganga anajua. Maana sio kwa wateja tunawapata sasa hivi.
Binadamu wako na tamaa mingi mingi, binadamu anataka chukua utamu wangu binadamu.
Mganga kicheche, kicheche, mganga kicheche,